Nchini Francis Atwoli akiandamana na mbunge wa Makadara George Aladwa amemtetea gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na kusema alishangazwa na tukio la hapo jana wakati ambapo naibu rais Rigathi Gachagua alimshambulia Sakaja kwa kulemewa kuendesha kaunti. Aladwa amemuomba Atwoli kuingilia mzozo huo wa kisiasa kati ya gavana Sakaja na naibu rais kutokana na ubabe wa siasa za UDA. Alisema ni muhimu gavana Sakaja kupewa nafasi kuwahudumia wananchi.
Nyinyi nyote mnajua Sakaja ni kijana yangu kabisa kabisa. Na when I said siku ya Labor Day ya kwamba mnipatie huyo kijana kama senator, you did it. He's my boy. When the father retired, he left him behind. He left him under our care. Wakati mtu anaposimama kwa television akichapa huyo kijana, mtu wa kwanza kusikia uchungu ni baba yake. Na nitajaribu sana kujirestrain. I will try kujirestrain. Lakini mtu amwambie the father is not happy.
Katika Kenya yetu mfanyikazi namba 1 ni rais, na mfanyikazi namba 1 katika Nairobi ni governor wa Nairobi. Na hii ningelitaka Bwana Secretary General usikie na utusaidie. Wewe ulinisaidia nikawa meya wa Nairobi. Sakaja alichaguliwa kama governor wa Nairobi mchana na akatangazwa mchana na akaapishwa mchana. Apewe nafasi yake ya kufanya kazi. Yeye hakuzaliwa, haku apply kuzaliwa kabila fulani ndiye akuwe gavana. Yeye amechaguliwa, apewe heshima zake. Hii ofisi kufanya kazi ni ngumu.
Na chuo kikuu cha Mount Kenya kime